Najua umeshtushwa sana na ujio wangu hapa nyumbani kwako, lakini sijaja kwa ubaya kivile. Nimekuja tu kukupa onyo. Yale ulionifanyia hayajawa na madhara kwangu. Laiti kama ingekuwa na madhara, ungenijua vizuri mimi Sauda ni nani. Na huenda ulifanya kwa sababu ya faida yako, lakini hukuniangalia mimi kuwa ungenizamisha kwenye dimbwi la maji machafu. Na sikujua lengo lako ni nini, ila nimekuja kukuonya. Funga huo mdomo wako na ukaze huo ulimi wako, usije ukautikisa popote, kwa sababu umejaribu kuingia sebuleni kwangu, mimi nitaingia chumbani kwako. Endapo utashindwa kufunga kinywa chako, nitazungumza mabaya yako yote ninayoyafahamu. Naomba tuishi kwa kuheshimiana. Naomba tuishi kama binadamu wanavyoishi. Jiangalie.
Mzee wangu, kiukweli nimesikitishwa sana na matendo ya vijiji hivi, kiasi kwamba nashindwa nianzie wapi kukueleza ili uweze kunielewa. Ila kwa kifupi ni kwamba baada ya kufika pale, muda mchache kabla ya ndoa kufungwa, alikuja mtu na akaweka kizuizi juu ya ndoa. Lakini nilivyojaribu kuchunguza, nikagundua kwamba kumbe kulikuwa kuna mtu ambaye alitakiwa aolewe. Lakini baada ya huyo mtu kukosekana, wakamhitaji dada yangu kama ziada. Sasa baadaye yapo yaliyotokea, sisi tukawa tumetoka pale, tunarudi, sikuweza kumkuta dada yangu kwenye uwanja wa ndoa. Na nilipouliza kuhusiana na ndoa ya dada yangu, wao wakanijibu kwamba swala la ndoa ya dada yangu haliwezi kufanyika tena, kwa sababu yule ambaye wao walimuhitaji ameshapatikana. Kwa hiyo swala hili baba limeniumiza sana, na ndio maana hata dada yangu unamuona hayuko sawa. Tumefedheheshwa sana baba yangu.
Mwanangu, ukweli mimi nimefedheheka sana. Swala kama hili limeshawahi kutokea hapo zamani. Nilimpoteza kwa sababu kama hiyo. Kuna kijana mmoja alitokea kumpenda sana dada yenu, lakini mwishowe yakatokea mambo kama hayo, na dada yenu akachukua maamuzi ya kujinyonga, na leo tena yamejirudia kama hayo.
Ina maana swala kama hili lilishawahi kutokea hapo zamani. Kwa hiyo hili lililotokea ni kama marudio. Sasa kwa nini uliwaruhusu ili waweze kufanya tena kitu kama hiki? Na kwa nini uliwaruhusu waweze kurudia tena kitendo kama hiki? Baba yangu, kwa fedheha hii ambayo imetokea katika familia, mimi nafikiri sitokuwa mkimya kama wewe. Nahitaji kutoa fundisho juu ya hawa wote ambao wanachezea familia pamoja na hisia za watu.
Kijana wangu, Mungu amekuleta kwangu kwa muda uliokuwa sahihi sana. La mwanzo niliweza kulisamehe, lakini kwa hili na kuunga mkono sana mwanangu. Wamenifanyia dharau kubwa sana na kunipa simanzi kubwa katika moyo wangu. Mwanangu, kwa hili kuwasamehe sitoweza.
De partout je suis accablé. Je me demande si je...
Sasa hapa ndo mahali sahihi pa kufanya majaribio. Kama sijakosea, yule ndo mwenye shamba. Kwa hiyo nikifika pale na kuangua na kuangua na kuangua na kuangua na kuangua, napita hivi. Na kama hii dawa ikitokea imenisaidia kwenye jambo langu hili la kwanza, na jaribio lingine la pili, na ikitiki majaribio yangu yote, ishu ya uganga naacha. Lakini hivi karibuni ikitokea mtu anataka dawa ya kutokuonekana, na mchapa ikusudi nipate posho kwanza. Ila likitiki uganga kwishnei, naendelea na kufanya kazi yangu ya dunia, kazi ya kudumu, kazi ya milele, kukwapua kukwapua style. Okay, ngoja tujaribu, sije nikaji overdose nikaacha kujiona hata mimi. Sasa hapa ndo nipo darasani. Hichi ndo chumba cha majaribio. Yao yao. Anioni. Licha ya kutokunisikia hadi kuniona anioni. Oa, ingoma imo. Oa mwamba, uendelea kuchuma. Ngoja nichukue viwili hapa. Nende nikasawazishe huko masuala ya kurudisha mwili. Haya bwana. Kazi njema. Takuja kutembelea na siku nyingine. Ushakuwa kama uwanja wa nyumbani. Asante sana dawa. Baba haoni lolote.
Ah, Ikoda mama, mchawi Konkodi, naona unaishi na unatembea, unadunda, unaimaliza pumzi ya Mwenyezi Mungu kwa raha zako kabisa.
Vaito, mzee wa kualamba, sio? Ulikuwa unaishi hapa kijijini kwamba wewe ndio kila kitu na unayafanya mambo unavyojisikia wewe. Sikia nikwambie ndugu yangu, sisi ni binadamu na tunaishi anavyotaka Mungu. Akisema ndio inakuwa ndio, na akisema hapana inakuwa hapana. Si unanielewa? Alafu kitu ambacho wewe ukijui, umeanzisha vita na mimi na mwisho wake unakaribia. Siku nikizirudisha nguvu zangu, narudia, nikizirudisha nguvu zangu, utajua kwa nini yule mdudu akaitwa vunja chungu wakati huo hata kikombe hawezi kukivunja. Tutaonyeshana.
Subiri we kuku wa maziwa, hizo nguvu ambazo utazirudisha, utazirudishia wapi? Na ukizirudisha utazitumia wapi?
Ikoda mama, hii ni vita. Alafu mbaya zaidi, uliingia kwenye vita ambayo ni mbaya, haikuhusu. Yaani ukadiriki kushiriki kwenye kuugusa moyo wangu. Jambo la moyo ungelitumia akili, usingeliliingilia. Bora hata ungekuwa mpole ningekusamehe, lakini hujaonyesha hata kwamba unahitaji msamaha. Unaendelea kunivimbia, unaona umeshakuwa chibongo na kifua kipana. Mwanamke, chunga sana, na kwa kuwa umeleta kiburi, na kuahidi nitakulamba. Narudia tena,
Unaniuliza nguvu natoa wapi na nitazitumia kwa nani? Nitazitoa kusikojulikana na nitazitumia kwako kunakojulikana. Wewe si unajifanya mwamba? Mimi suluhu la kupasua mwamba. Takuonyesha.
Sipendi kudharaulika kama hivi. Yaani nazalilika na huyu kinyamkela. Haki ya Mungu. Ngoja kwanza nisubiri hili lipite, alafu huyu atakuwa namba moja kwenye ile idadi ya wale wabaya wangu. Nimuonyeshe mimi ni nani. Najua sasa hivi nimekuwa mpole kwa sababu ya majukumu. Sasa wao wataingia kwenye majukumu yangu. Naanza na huyu huyu mchawi anayejiona yeye amekuwa mwamba.
Ningoje bwana. Vava, unajua nimechoka eh? Yaani nimechoka kupita maelezo. Na unaniletea tu hapa wimbo wa Rose Muhando. Tunazunguka zunguka tu kijiji chote kimana yake ni. Eh? Sasa upendo gani? Bora ungekuwa wa agape, lakini sio upendo huu wa kuzunguka namna hiyo. Nimechoka.
Mama Tofu unanichosha. Kumbuka nilikuambia funga buti, kaza mkanda na weka kibuyu cha maji mgongoni, tunaingia vitani. Na hapa ndo tuko vitani.
Ningejua. Yaani ningerudi tu na Shedafa, yani ningefuatana naye tu kule kule. Lakini kulikoni hii kazi unenipa sasa? Miguu yote inaniuma bwana. Ah!
Hivyo unatambua unachokizungumza? Unamtaka mwanao Tofa au hamtaki?
Namtaka, ndio maana nakwambia ningeenda na Shedafa.
Tuondoke. Twende.
Nimezungumza na mkunga na amenihakikishia kwa yule binti ni bikira. Kwa hiyo kazi imebaki kwangu. Nitatengeneza dawa kisha mtampatia Tofa atumie na huyo binti, na akishatumia mkoba lazima mkubali. Kwa hiyo kazi imebaki kwangu, nipatieni muda.
Ndugu yangu, baba yangu amenituma nikutafute wewe. Najua sina haja ya kujielezea sana. Hivi nilivyo tu utakuwa umenitambua mimi ni nani. Nafikiri unajua mambo yaliyotokea kwenye kijiji chenu. Nimepewa kila aina ya sifa zako. Kwa hiyo Tunahitaji msaada wako. Vile vile najua pia hata wewe unauhitaji na sisi kwa muda mrefu.
Una yakini ndani ya moyo wako kuwa unahitaji msaada wangu? Simzungumzii mzee wako, kwa sasa ameshazeeka, umri wake umeenda sana, ila rai yangu ni kuwa sipendi kufanya kazi na watu ambao wanajaribu kazi. Kwa jinsi ulivyonizungumzia, nadhani unanijua vizuri, na mimi nakwambia makubaliano tunaweza tukayafikia na kazi tukaifanya, ila je, una yakini wa hicho unachotaka kukifanya au unataka kujaribu kazi?
Mimi nimekuelewa, ila kuna kitu nahitaji nikuambie ili uweze kunielewa vizuri. Najua una ndugu yako anaitwa Lui, yupo mjini, na kinachonisikitisha ni kwamba waganga wa hiki kijiji wameenda mjini na wameshindwa kurudi na ndugu yako, ila mimi nina uwezo wa kumrudisha ndugu yako tena akiwa salama kabisa, na nitafanya hivyo mara baada ya wewe kukubaliana na mimi. Vile vile nishaongea na baba yangu, na mpango tulionao ni kukuhamisha wewe na kukuleta katika uzao wetu, na tutakupa uongozi mkubwa sana, kwa sababu tumegundua umeishi muda mrefu katika hiki kijiji, lakini hawajakupa thamani yako. Na utambue kwamba vifo vya wazazi wako vilisababishwa na waganga hao hao unaowatumikia. Baba yangu amenieleza yote haya.
Mwanangu, najua ulishawahi kuwa dada na ulishawahi kubeba jukumu kama mama kwa kumtunza mdogo wako. Kwa sasa unaenda kubeba jukumu la kumtunza mume. Naomba yale yote niliyokuambia uende ukayafanyie kazi kwenye ndoa yako, utanikumbuka.
Mama, umekuwa ukinisaidia sana. Nakushukuru kwa hilo. Kiukweli nitafanya yale yote ulionielekeza na sitokuwa na kipingamizi kabisa. Nitafanya yale yote ambayo naona yatakuwa na manufaa kwangu. Lakini mama, kuna kitu mimi nahofia sana.
Kitu gani hicho? Niambie tu, usiogope.
Mimi sijawahi kushiriki kitu chochote na mwanaume. Ndio kitu ambacho nahofia sana. Sijui itakuwaje kwa upande wangu. Lakini kwa Tofa niko tayari kufanya kitu chochote mama.
Nimefurahi kidogo mwanangu. Ni mabinti wachache sana ambao wanaweza kujitunza kama wewe. Yale yote ni msingi wa kila kitu mwanangu. Na hayo unayejiuliza utaenda kujifunza ndani ya ndoa yako. Lakini usisite kuniuliza kwa kile ambacho utaona hiki hakipo sawa.
Nashukuru sana mama wangu. Nakushukuru sana kwa msaada wako. Umekuwa kama mama wangu, unanifundisha mambo mengi sana. Umenifanya mpaka nimkumbuke mama wangu.
Kaka, naomba unisaidie kakaangu. Uvumilivu unanishinda kabisa. Naumia. Pamoja na yote yaliyotokea, lakini nimeshindwa kabisa. Nampenda sana Tofa. Nampenda sana Tofa kaka.
Nimemvumilia mimi. Nimefanya kila kitu kwa ajili yake mpaka amekaa sawa. Leo nije kumkosa kweli? Nawe kaka upo unaangalia. Unalisika kabisa. Kaka. Kaka, naomba unishenyete mimi. Usiniache hivi. Kwa sababu nakumbuka ulituahidi mwenyewe kwamba sisi sote utatushenyeta. Leo unafanya nini sasa?
We unajua maana ya kushenyetwa? Mimi ni kushenyetwa wewe?
Kaka, wewe si ulisema mwenyewe kushenyeta ni kumlinda mtu. Mbona unaniacha mwenyewe?
Sawa dada yangu. Mimi ninachokuambia tu kila siku, nitakuwa upande wako. Ila kitu pekee ambacho na mimi kinanitia machungu ni kuyaona machozi yako. Nisikilize dada yangu. Mimi nitafanya kila njia ili niweze kuirudisha furaha yako.
Kaka, naomba unisaidie kakaangu, nampenda sana Tofa. Nahisi kama nachanganyikiwa hivi.
Nini? Nini? Dada, nini? Kichwa kinakuuma? Dada, dada. Dada.
Hilo ndio jaribio langu sasa. La pili nitafanya la tatu, la nne, labda na la tano. Ya kitiki itakuwa poa sana. Maana lengo ni kutiki mashamba mawili matatu. Na ikitokea hajaniona, hiyo safi. Mganga mdogo mwenye maarifa makubwa. Siwezi nikafanya jambo langu bila kuchunguza, lazima nichunguze. Lazima nifanye utafiti yakinifu, nipate majibu ndo nianze kazi. Sije kuteseka huko mimi. Nakuja kupata shida huko mimi. Siwezi kuteseka hata siku moja.
Wewe ni nani na unafanya nini kwenye shamba langu? Kudadeki marehemu. Kumbe ni wewe ng'ombe wa mayai. We Pelemende, unafanya nini kwenye shamba langu? Una akili timamu kweli wewe? Aha. Naamini baba yako amekupa dawa ili ukafanye kazi maalum, lakini wewe unajifanya wewe ndo maalum. Ndezipanya wewe. Na kweli nimesikitishwa na hili swala.
Hili jamaa limeniona hili. Kwa hiyo ina maana kuwa hii dawa inafanya kazi kwa watu baki na sio kwa waganga. Nikigusa mashamba ya waganga nakamatwa. Sawa, naona jaribio langu limekamilika.
Bwana Vaito, samahani sana ndugu yangu. Najua nimekosea, ila Waswahili wanasema cha mtu uliwa na mtu na chuma yake kutu. Nimekosea ni kweli, lakini ni njaa tu hizi kaka. Nimeona njaa imenisumbua, nimeona nikatishe hapa ili niweze kupata chochote kitu, lakini naomba unisamehe sana kaka.
Cha mtu liwa na mtu. Sasa ngoja, wakati mwingine utaliwa wewe.